Anakuja sasa kwenye eneo hili ili kuifanya ile kazi iliyokusudiwa. Na niwaombe kwa heshima kubwa tusimame wote, kama nilivyosema, tumpokee kwa furaha kubwa, kwa makofi mengi kabisa. Anakuja kuchukua nafasi yake tayari kwa kuianza shughuli yetu hii ya muhimu kabisa. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais akishakaa basi nitaomba wote tukae. Asante, naomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi wote ambao mko hapa, kwa mujibu wa ratiba yetu, hiki ni kikao cha kupokea taarifa ya Kamati ya Haki Jinai. Na kwa mujibu wa ratiba yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba uniruhusu niweze kutoa utambulisho wa viongozi na waalikwa mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, kwa heshima kubwa, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa pili anayefuata ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ni Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu anafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Niombe waheshimiwa mawaziri na naibu waziri wote mlioko msimame tafadhali. Tuwape heshima yao pia. Baada ya hapo, naomba nimtambulishe Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka, naomba usimame. Lakini pia kwa heshima ya pekee kabisa tambue uwepo wa Mhandisi Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, nikiendelea katika utambulisho huu, naomba nitambue uwepo wa mwenyeji wetu Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule. Anayefuatia ni Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Alafu anafuatiwa ni Balozi Profesa Kenneth Samahani, anayefuatiwa ni Dr. Mwinyi Tali Haji, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Zanzibar. Alafu akifuatiwa na Balozi Profesa Kennedy Gastorn, naibu mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiendelea na utambulisho, naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa wenyeviti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tuwape makofi na absentia. Lakini pia waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wako hapa. Bila shaka wa mawaziri pia wapo. Lakini wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tafadhali naombe msimame. Wanaofuata ni makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote mlioko hapa, naomba msimame. Naomba tuwape heshima yao tafadhali. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, makamu mwenyekiti wa kamati ya kuandaa mkakati wa utekelezaji mapendekezo ya tume ya kuangalia jinai nchini, na pamoja na wajumbe wao wote kwa pamoja, naomba msimame tafadhali. Naomba tuwapongeze kwa kazi nzuri wanaendelea kuyafanya. Nitambue uwepo wa wajumbe wa sekretariat ya kamati ya kuandaa mkakati wa utekelezaji ambao tayari nimesha waunganisha. Viongozi wastaafu waliopo, naambiwa Mheshimiwa Warioba bado yuko kwenye ile kamati, lakini ni mmoja wa viongozi wastaafu. Tunashukuru sana uwepo wako. Wakuu wa taasisi za haki jinai nchini, naomba msimame tafadhali. Tuomba tuwapongeze sana. Hii ni eneo muhimu sana. Wakuu wa mashirika, taasisi na idara mbalimbali za serikali mliopo, naomba msimame wakuu wa taasisi. Viongozi wa vyama vya kisiasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari, naomba wote mpunge mkono mlipo, waandishi wa habari kama mpo, bila shaka mko pale nyuma. Na mwisho, wageni wote waalikwa ambao hatukuwataja, naomba tutambue uwepo wenu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya utambulisho huo mfupi, naomba sasa nichukue nafasi hii adhimu kumwomba Balozi Daktari Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, atoe neno la utangulizi. Karibu sana Katibu Mkuu Kiongozi. Tumpe makofi mazito. Asante.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Warioba, Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu, viongozi wote mliopo kwa kadri mlivyotambulishwa, naomba ni save muda kidogo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Pili, naomba nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda kwa ajili ya shughuli hii ya kupokea taarifa ya kamati ya kuandaa mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya tume ulioiunda kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kuwasilisha taarifa yake tarehe 15 Julai mwaka jana, ulielekeza iundwe kamati ya kuandaa mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya tume hiyo, na ulielekeza kuwa waliokuwa wajumbe wa tume wawe wajumbe wa kamati hiyo, na baadaye uliamua kuiongezea nguvu kamati kwa kuteua wajumbe wawili zaidi, mmoja akiwa ni Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu, pamoja na Mheshimiwa Captain mstaafu George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais, kazi maalum. Mheshimiwa Rais, ofisi yangu iliandaa hadidu za rejea kwa ajili ya kamati na kamati ilianza kazi rasmi Oktoba 9 mwaka jana, na muda wote ofisi yangu imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na kamati, na kamati ilipokamilisha kazi yake iliomba kuiwasilisha kazi hiyo kwako, lakini ulielekeza kwamba niandae kikao ambacho kitahusisha viongozi wote ambao wanahusika na usimamizi wa utekelezaji wa mapendekezo ya tume ili taarifa ya kamati iwasilishwe wakiwepo wote. Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni utekelezaji wa maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, kamati sasa iko tayari kuwasilisha taarifa yake, na taarifa hii itawasilishwa na Balozi Ombeni Sefue ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati hii ni Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman ambaye amekuomba udhuru, yupo safarini nje ya nchi kutekeleza majukumu mengine kwa nafasi yake kama mjumbe wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Lakini pia wajumbe wengine wawili, Bwana Omari Issa na IGP mstaafu Saidi Mwema, nao wameomba udhuru kwa dharura za kifamilia. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa ridhaa yako sasa nimkaribishe Balozi Ombeni Sefue ili aje awasilishe taarifa ya kamati. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante, naomba tumpe makofi mengi sana. Sasa anakuja Balozi Ombeni Sefue kuja kutoa taarifa hiyo na baadaye kumkabidhi Mheshimiwa Rais taarifa hiyo. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Waheshimiwa Mawaziri, Mheshimiwa Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Jaji na Mwanasheria Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Ndugu mgeni Jailani Jecha, Mkurugenzi wa Mashtaka Zanzibar, Makatibu Wakuu, Nenelwa Mwihambi, Katibu wa Bunge, viongozi wote mliopo, wanahabari ambao sikuwataja, naomba mjue kwamba nimezingatia itifaki iliyowekwa na walionitangulia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya njema hadi tumekutana leo hapa. Na kisha kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya haki jinai Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, na kwa niaba ya wajumbe wenzetu wote na kamati na secretariat, naleta kwako shukrani zetu za dhati kwa kutuamini na kutukabidhi jukumu hili kubwa na muhimu, na kwa leo kutenga muda wako ili kupokea taarifa yetu. Tunajua thamani ya muda wako, muda ambao ni adimu sana, kwamba umetupa muda huu wa kutosha kukupa taarifa kwetu ni jambo la kukushukuru sana. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba kama ambavyo imekwisha kutajwa, pokea udhuru wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, ambaye kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi imebidi asafiri kwenda kutekeleza jukumu muhimu sana la kimataifa kule Geneva kwenye kikao cha 56 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, Tume ya Haki Jinai ilikukabidhi ripoti yake tarehe 15 Julai mwaka jana. Uliyakubali mapendekezo na ukaagiza kwamba waliokuwa wajumbe wa tume hiyo wawe kamati ambayo pamoja na mambo mengine itashirikiana na taasisi za haki jinai kuhakikisha mapendekezo hayo yanatekelezwa sambamba na kuandaa mkakati jumuishi wa utekelezaji. Na kamati hiyo ilianza kazi tarehe 9 Oktoba mwaka jana. Aidha, kwa wakati kamati ikiendelea na utekelezaji, ulituongezea nguvu kwa kumteua Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu, pamoja na waziri katika ofisi yako Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, nao wawe wajumbe wa kamati. Na kwa niaba ya kamati na kushukuru sana Mheshimiwa kwa uamuzi wako huo wa kutuongezea nguvu kupitia wajumbe hawa wawili wenye hekima na uzoefu mkubwa, na kwa hakika wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kazi za kamati. Kwa mara nyingine sote tunakushukuru sana kwa kuendelea kutuamini na kutukabidhi jukumu la kuandaa mkakati utakaoongoza utekelezaji wa mapendekezo ya tume, na tunaamini kwamba mkakati huu utatoa mwongozo sahihi na kubainisha mikakati na afua mbalimbali za utekelezaji katika kipindi cha muda mfupi muda wa kati na muda mrefu. Mheshimiwa Rais, shukurani ya mwisho japo si kwa muhimu, lakini shukurani ya kipekee kabisa ni kwa Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka pamoja na watendaji katika ofisi yake kwa uratibu na msaada mkubwa sana ulioiwezesha kamati kutekeleza majukumu uliotukabidhi. Mheshimiwa Rais, kamati ilitekeleza jukumu ulioipa kwa kuongozwa na hadidu za rejea zilizozingatia mapendekezo mbalimbali ya Tume ya Haki Jinai, ambayo ni pamoja na kuandaa mapendekezo ya maboresho ya mfumo na muundo wa kitaasisi ili kuimarisha utoaji haki jinai nchini. Pili, kuandaa mipango na mikakati ya maboresho ya sera, sheria, kanuni na taratibu ili kuwa na mfumo madhubuti wa haki jinai nchini. Tatu, ilikuwa kuchambua na kubainisha mfumo unganishi wa TEHAMA wa kuratibu, kusimamia na kutunza kumbukumbu za utekelezaji wa masuala ya haki jinai nchini. Nne, ilikuwa kuandaa mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia shughuli za haki jinai. Tano, ilikuwa kuchambua na kushauri kuhusu taratibu zilizotumika kwenye kukamata, majadiliano na kutaifisha mali kutokana na makosa mbalimbali ya jinai, hususan kupitia mfumo wa kukiri kosa, yani plea bargaining, na matumizi ya vikosi kazi. Na mwisho ilikuwa kubainisha masuala yaliyopo katika ripoti ya Tume ya Haki Jinai ambayo utekelezaji wake unaweza kufanyika bila kuhitaji bajeti kubwa na maboresho ya sera, sheria, kanuni na miongozo. Mheshimiwa Rais, kamati ilianza kazi kwa kuchambua kwa kina ripoti ya tume na kubaini kuwa ilikuwa na mapendekezo 333. Na kamati kwa kushirikiana na taasisi za haki jinai iliyagawa mapendekezo hayo katika makundi matatu, ambapo mapendekezo 289 ni ya muda mfupi, 37 ni ya muda wa kati na 7 ni ya muda mrefu. Kisha kamati ilijigawa katika makundi mawili ya kiusimamizi. Kundi la kwanza lilijikita kwenye eneo la sera, sheria, kanuni na taratibu, iwe kwa kutunga mpya au kufanya marekebisho kulingana na mapendekezo ya tume. Na kundi hili liliunda kikosi kazi kwa lengo hilo pamoja na kikundi kidogo kilichoshughulikia masuala ya plea bargaining na vikosi kazi. Kundi la pili lilishughulikia masuala yanayohusu mfumo na miundo ya kitaasisi katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, na pamoja na mambo mengine liliunda kikosi kazi cha kuandaa mkakati wa kitaifa wa kubaini na kuzuia uhalifu. Kilikuwepo pia kikosi kazi maalum kwa ajili ya maboresho ya jeshi la polisi na kingine kwa ajili ya maboresho ya jeshi la magereza. Aidha, kamati iliunda vikosi kazi mbalimbali vilivyoratibiwa na Secretariat kwa ajili ya kuchakata mapendekezo mahususi na mtambuka yaliyobainishwa katika ripoti ya Tume ya Haki Jinai kwa kushirikiana na taasisi zenyewe za haki jinai, ikiwa ni pamoja na kupokea taarifa za utekelezaji ulioanza tangu Julai mwaka jana. Na hii ilihusu pia masuala ambayo hayahitaji bajeti na yanaweza kutekelezwa ndani ya mfumo uliopo. Mheshimiwa Rais, mbinu nyingine zilikuwa ni pamoja na kufanya vikao na taasisi mbalimbali, kuchambua nyaraka na taarifa sambamba na kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ya tume. Kwa upande wa vikao, kamati ilikutana na wataalamu wa wizara 11 na taasisi za haki jinai 38, ilikutana na makatibu wakuu wa wizara, ilikutana na baadhi ya mabalozi na mashirika ya kimataifa yaliyopo nchini pamoja na wadau wa mfumo wa kukiri kosa na utendaji kazi wa vikosi kazi. Mheshimiwa Rais, katika kufanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, kamati imezingatia hatua zilizochukuliwa na taasisi za haki jinai tangu tume ilipokabidhi ripoti yake mwaka jana. Kutoka kipindi hicho, mengi yamefanyika, yapo ambayo yamekamilika, mengine bado yanaendelea kutekelezwa, na maandalizi ya utekelezaji wa mengine hasa yale ya muda mrefu yameanza katika hatua za awali za majadiliano na taasisi zinazohusika.
Mengi yaliyotekelezwa yapo kwenye taarifa kubwa ambayo nitakukabidhi, lakini naomba uniruhusu niorodheshe baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kupitia utekelezaji huo. Ya kwanza, Katibu Mkuu Kiongozi ametoa waraka namba 1 wa mwaka 2023 unaoelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuzingatia ipasavyo matumizi sahihi ya sheria inayowapa mamlaka ya ukamataji. Waraka huo unalenga kutafutia dawa malalamiko ya wananchi kuwa wakati mwingine mamlaka hayo yanatumika vibaya, kinyume na lengo na kinyume na sheria. Waraka huo umebainisha pia kuwa iwapo mwathirika wa maagizo ya kukamatwa atafungua shauri mahakamani na ikibainika kuwa kiongozi alikiuka sheria wakati wa kukamata, kiongozi huyo atawajibika yeye mwenyewe na serikali haitakuwa sehemu ya shauri litakalotokana na ukiukwaji huo wa sheria. Pili, tume ilipendekeza kuwa mifumo ya TEHAMA ya taasisi za haki jinai iunganishwe ili kuongeza ufanisi na uwazi katika kushughulikia makosa ya jinai. Na hadi sasa mifumo ya TEHAMA ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi, TAKUKURU na Mahakama imeunganishwa na inabadilishana taarifa. Na kwa mfano, hadi kufikia tarehe 7 Juni mwaka huu, majalada 18,996 kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka yametumwa kupitia mfumo wa Case File Management Information System kwenda kwenye mfumo wa e-Case Management System wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Tatu, tume ilipendekeza kuwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ifungue ofisi katika wilaya zote ili kuongeza ufanisi na kuharakisha utenganishaji wa majukumu ya uchunguzi na yale ya mashtaka. Na hadi sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imefungua ofisi katika wilaya 50 kati ya wilaya 96 ambazo awali zilikuwa hazina ofisi. Nne, kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya tasnia ya sheria namba 8B iliyopitishwa tarehe 31 Oktoba mwaka jana, kifungu cha 127 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 kimerekebishwa ili kuondoa changamoto zilizokuwepo katika kupokea ushahidi wa mtoto. Na kama ambavyo Tume ya Haki Jinai ilikuwa imependekeza, matatizo yaliyokuwepo katika kupokea ushahidi wa mtoto sasa yametafutiwa dawa. Tano, yalikuwepo malalamiko ya wananchi kuhusu watuhumiwa kuteswa wakati wa kuchukuliwa maelezo. Na sawasawa na mapendekezo ya tume, tayari Jaji Mkuu ametoa kanuni The Criminal Procedure Audio and Video Recording of Interviews with Suspects Rules za mwaka jana zinazoongoza uchukuaji wa maelezo ya watuhumiwa kwa njia ya kielektroniki kama ilivyoainishwa katika kifungu 57 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20. Kanuni hizo zilitangazwa katika gazeti la serikali 792 la tarehe 3 Novemba mwaka jana, na kamati inaamini kuwa matumizi ya kanuni hizo yataongeza uwazi na kupunguza sana malalamiko kuhusu watuhumiwa kuteswa wakati wa kuchukuliwa maelezo kama ilivyobainishwa katika ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Na sita, Mheshimiwa Rais, kama ujuavyo, yalikuwepo malalamiko mengi ya wananchi kuwa wanachelewa kutumia haki yao ya kukata rufaa baada ya kuhukumiwa kwa vile haikuwa rahisi kupata nakala ya mwenendo wa mashauri na hukumu. Sambamba na mapendekezo ya tume, mahakama tayari imekamilisha mfumo wa usimamizi wa mashauri kama nilivyosema, e-case management system, ambao sasa unawezesha nakala hizi kupatikana mara moja. Saba, ikiwa ni mwanzo wa kutekeleza mapendekezo ya tume kwamba jeshi la magereza liwe sehemu ambayo si ya kuadhibu tu bali pia mahali pa kurekebisha tabia za wafungwa, tayari jeshi hilo limeongeza matumizi ya maafisa magereza ambao ni wataalamu wa ustawi wa jamii na washauri kutoka 238 waliokuwepo mwezi Julai mwaka jana hadi kufikia 339 mwezi huu Juni mwaka 2024. Aidha, sambamba na mapendekezo ya tume, tayari jeshi la magereza kwa kushirikiana na TPDC, REA na CAMARTEC wanaandaa utekelezaji wa pamoja wa pendekezo la tume kuhakikisha kuwa ndani ya miaka miwili magereza yote nchini yanaacha kutumia kuni na mkaa kupikia na badala yake watumie gesi asilia, biogas au mkaa rafiki. Vile vile jeshi la magereza limeanza mazungumzo Na taasisi kama vile Chuo Kikuu Huria, VETA na FDC ili kuanisha mitaala ya magerezani na ile itolewayo uraiani ili iwe rahisi kwa wafungwa wanaomaliza adhabu zao kurejea uraiani wakiwa na vyeti vinavyotambulika kulingana na elimu na ujuzi walioupata wakiwa magerezani. Na nane, kanuni za maadili za waendesha mashtaka zimeanza kutumika. Na tisa, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewezeshwa kifedha na kuondoa changamoto za malipo ya mashahidi wanaotoka kwenye mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nizungumzie utekelezaji mahususi wa ahadi za rejea ulizotupatia, na kamati imekamilisha kazi zifuatazo. Ya kwanza, tumekamilisha mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ambao ndio tutakukabidhi leo, na pamoja na mambo mengine, mkakati huo umebainisha afua zitakazotekelezwa, taasisi zenye wajibu wa kuzitekeleza, gharama za utekelezaji na viashiria vya ufuatiliaji na tathmini vitakavyosaidia kupima matokeo ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Aidha, mkakati umependekeza mfumo utakaowezesha kufuatilia kwa karibu. Mheshimiwa Rais, sambamba na mkakati huu mkubwa, kamati imeandaa mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia shughuli za haki jinai na mkakati wa mawasiliano wa haki jinai. Mikakati hii miwili ni sehemu ya mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya tume na itatekelezwa sambamba na mkakati huo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ripoti ya Tume ya Haki Jinai ilibainisha, kwa ujumla wake bajeti ambayo imekuwa inatolewa kila mwaka wa fedha kwa taasisi za haki jinai ni pungufu sana ya mahitaji halisi. Kamati ilithibitisha hali hiyo baada ya kufanya uchambuzi na tathmini ya hali halisi ya ugharamiaji wa shughuli za taasisi kuu sita za haki jinai katika kipindi cha miaka ya fedha mitatu iliyopita, yaani 2020-21 hadi 2023-24. Taasisi hizo ni Mahakama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, TAKUKURU na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, taasisi hizi sita zilipokea jumla ya shilingi trilioni 1.99 sawa na wastani wa shilingi bilioni 662.6 tu kwa mwaka kama ifuatavyo: shilingi trilioni 1.86 kutoka bajeti ya serikali na shilingi bilioni 127.78 kutoka washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, kamati kwa kushirikiana na wizara na taasisi husika imefanya uchambuzi wa mahitaji ya rasilimali fedha zitakazohitajika ili kutekeleza ipasavyo mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Mahitaji hayo yataonekana kuwa ni makubwa, sehemu kubwa ikiwa ni kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya majengo na vitendea kazi. Hii ni kutokana na hali iliyobainika kuwa kwa miaka mingi sana bajeti iliyokuwa inatolewa kwa taasisi hizi ilikuwa chini sana ya mahitaji halisi. Kamati inapendekeza kuwa mahesabu yakishakaguliwa vizuri na wahusika wote serikalini, uwepo mpango mahususi wa kuongeza bajeti ya taasisi hizi katika miaka mitano mfululizo ya kutekeleza mkakati huu ili kupunguza kwa kiwango kikubwa upungufu uliopo, ikiwemo sasa ujenzi na ukarabati wa majengo pamoja na ununuzi na ukarabati wa vitendea kazi. Kamati pia kwa kushirikiana na taasisi za haki jinai na wataalam kutoka Wizara ya Fedha imeainisha vyanzo mbalimbali vya fedha kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, na vyanzo hivyo ni pamoja na mapato ya ndani kupitia hatua za kibajeti, nyingine ni mikopo nafuu kutoka washirika wa maendeleo, ya tatu ni ubia kati ya serikali, sekta ya umma na sekta binafsi, na michango ya wadau wengine zikiwemo taasisi zilizokuwa za kiserikali. Mheshimiwa Rais, tumeandaa pia mkakati wa mawasiliano wa haki jinai. Kwa sababu mafanikio ya dhamira yako njema na utashi wako dhahiri wa kisiasa kuleta maboresho makubwa katika mfumo na utendaji wa taasisi za haki jinai yanahitaji ushirikiano wa karibu na walengwa ambao ni wananchi. Ushirikiano wenye kutoa tija kutoka kwao Utapatikana pale tu wananchi watakapokuwa wanajua vema na kwa wakati malengo hayo na maboresho uliyoyakusudia, na watakapokuwa na fursa ya kuleta mrejesho serikalini, ili kama malengo hayo hayafikiwi, serikali iweze kuingilia kati mara moja. Aidha, ni muhimu serikali iwe na kauli moja kuhusu maboresho hayo. Ni kwa lengo hilo kamati imeandaa mkakati wa mawasiliano wa haki jinai ambao pamoja na mambo mengine utabainisha masuala muhimu yanayohitaji kutolewa taarifa baina ya wadau wa haki jinai kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kufanya mawasiliano na umma kuhusu maboresho na mafanikio kutokana na kutekeleza mapendekezo ya tume. Aidha, mkakati huu unabainisha jinsi mawasiliano yatakavyofanyika baina ya taasisi au ofisi zinazosimamia mkakati, kamati ya uongozi, wizara na vitengo ndani ya taasisi za haki jinai, jamii na wadau wengine, pamoja na utoaji na upokeaji wa mrejesho. Mheshimiwa Rais, kazi nyingine zilizokamilika ni pamoja na kuandaa rasimu ya maboresho ya sheria kwa maana ya marekebisho na utungwaji wa sheria mpya. Kulikuwa na kikosi kazi maalum kwa kazi hii kilichojumuisha wahusika wote chini ya Jaji Jano Msofe. Kwa ridhaa yako ningeomba asimame na timu yake. Wamekamilisha andiko na maboresho ya sheria yote yako tayari kuingia serikalini na kushughulikiwa. Na kama nilivyosema, kazi hiyo imepiga hatua kubwa kwa kushirikiana na wadau wote wanaohusika na kusimamiwa na kikosi kazi hicho nilichokisema. Na lengo ni kwamba kwa mapana yake hali hii sasa itaboresha utawala bora na haki za binadamu kwa jumla. Kazi hiyo ni nzuri na rasimu ya mswada na wa marekebisho ya sheria mbalimbali zikiwemo zinazohusu mwenendo wa mashauri ya jinai, zinazohusu hujumu uchumi na makosa ya kupangwa, zinazohusu masuala ya ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi, zinazohusu uhamiaji, zimamoto na uokoaji, haki za binadamu na utawala bora. Hali kadhalika kamati imeandaa maandiko dhana mawili kwa ajili ya kutunga sheria mpya ya dhamana, Bail Act, na marekebisho ya sheria mbalimbali. Na vile vile kamati imeshaandaa tayari rasimu ya waraka wa Baraza la Mawaziri wa kufuta sheria ya viboko na kufanya marekebisho mengine ya sheria yanayohitaji kuandikiwa waraka. Rasimu nyingine ambayo imeandaliwa tayari ni ya mswada wa sheria ya dhamana ya Bail Act kama nilivyosema, ambayo pamoja na kuyatafutia dawa malalamiko ya wananchi kuhusu dhamana, sheria hiyo pia itakuwa jumuishi kwa kuweka pamoja taratibu za dhamana ambazo hivi sasa ziko katika sheria tofauti na kuwa mojawapo ya visababishi vya baadhi ya malalamiko ya wananchi. Tano ni mifumo ya TEHAMA, kwamba imefanywa tathmini ya matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika taasisi za haki jinai na pia imebainisha idadi ya taasisi za haki jinai ambazo tayari zimeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Na kati ya taasisi zote za haki jinai ni vituo 168 vya mahakama na vitatu vya magereza ndivyo vimeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Vituo vya mahakama vilivyounganishwa ni Mahakama Kuu vituo 21, mahakama za hakimu mkazi 17, mahakama za wilaya 118, mahakama za mwanzo 11 na chuo cha mahakama Lushoto. Sambamba na mapendekezo ya tume, kamati imeandaa mpango wa utekelezaji kwa ajili ya usanifu na ujenzi wa mfumo jumuishi wa TEHAMA wa taasisi za haki jinai, na hatua za awali za utekelezaji zinaendelea kama nilivyosema awali. Sita, kuandaa andiko la ushauri kwa serikali kuhusu taratibu zilizotumika kwenye mashauri ya kukiri kosa pamoja na taratibu za matumizi ya vikosi kazi. Na saba, kubainisha mapendekezo ambayo utekelezaji wake hauhitaji bajeti za ziada wala marekebisho ya sera, sheria, kanuni na miongozo, na orodha yake ipo tayari kwenye taarifa ya kamati, na tunashauri yatekelezwe kwa njia ya kutolewa mwongozo, waraka au maelekezo mengine kadri utendaji wa kawaida wa serikali ulivyo.
Mheshimiwa Rais, kuna kazi zingine ambazo tunaona sisi zimekamilika. Na katika kikao cha mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kilichofanyika tarehe 5 Machi 2024 kujadili masuala ya muungano, kamati ilipata nafasi ya kueleza na kufanya majadiliano mafupi kuhusu mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Na katika kikao hiki yalitolewa mapendekezo ya kupata muda wa kutosha zaidi kwa ajili ya kujadili na kujenga uelewa wa pamoja wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, hususan yale ambayo yanahusu masuala ya muungano. Mheshimiwa Rais, tarehe 6 mpaka 21 Mei mwaka huu, kamati ilifanya washa na viongozi na watendaji wa serikali ngazi ya serikali kuu, yaani wizara na taasisi za haki jinai, tawala za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara, ambapo washiriki walikuwa ni mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, pamoja na wakuu wa taasisi za haki jinai, wakurugenzi wa sera na mipango wa wizara husika na wakuu wa vitengo vya mipango, ufuatiliaji na tathmini kutoka katika taasisi za haki jinai. Na tarehe 11 Juni juzi tu tulikuwa na washa na ya waheshimiwa wabunge iliyokuwa na mafanikio makubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuturuhusu kuifanya katika kipindi hiki chenye shughuli nyingi kwenye mhimili huo. Na tunashukuru sana kwamba waheshimiwa wabunge walipokea vizuri sana mapendekezo haya na wamesema wanasubiri sheria hizo zinazotakiwa kutungwa au kurekebishwa. Mheshimiwa Rais, lengo la kufanya washa hizo lilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai pamoja na namna ya utekelezaji wake. Na kamati imeandaa taarifa yenye ushauri kwa serikali kuhusu masuala mbalimbali yaliyobainika katika washa hizo ili yaweze kufanyiwa kazi na kuimarisha misingi ya utawala bora nchini. Aidha, kamati inashauri washa kama hizo zifanyike kwa upande wa Tanzania Zanzibar kama ilivyopendekezwa katika kikao cha mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kuna kazi ambazo zimeanza lakini utekelezaji wake haujakamilika. Kwa sababu pamoja na juhudi zote, si kila jambo ambalo kamati ilianza kulifanya limekamilika sasa, hasa kwa vile ili kuyatendea haki mengine yanahitaji muda mrefu zaidi wa kufanya utafiti na kujadiliana na wadau, kuangalia uzoefu wa nchi nyingine na kisha kuandaa rasimu. Niruhusu nitaje kazi tano ambazo zimeanza lakini hazijakamilika. Ya kwanza ni kuandaa mkakati wa kubaini na kuzuia uhalifu ambao ni sehemu ya mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Hadi sasa hakuna mkakati wa kitaifa uliojumuishi wa kubaini na kuzuia uhalifu. Matokeo yake, taasisi za haki jinai zimejikita zaidi kwenye kukamata, kuchunguza, kushtaki na kuadhibu wahalifu na hakuna nguvu kubwa kwenye kubaini na kuzuia uhalifu. Lengo kuu la mkakati huu ambao umeanza kuandaliwa ni kuweka mifumo imara ya kubaini na kuzuia uhalifu, ikiwemo kuunganisha na kuimarisha mifumo ya utambuzi wa watu, usajili wa mali, pamoja na urasimishaji na ufungamanishaji wa biashara na huduma za kijamii. Vile vile utekelezaji wa mkakati huo ukikamilika na kutekelezwa utaimarisha mahusiano baina ya vyombo vya usimamizi na utekelezaji wa sheria pamoja na jamii, na hivyo kusaidia kuimarisha mifumo ya kubaini na kuzuia uhalifu. Ya pili, kama nilivyosema, maboresho ya sheria 11 zinazohusu masuala mbalimbali ikiwemo management ya vielelezo na makosa ya uhujumu uchumi. Hayo tayari yamekamilika, maandiko yake yamekamilika, na sheria zitakazohusika na maboresho hayo ni pamoja na sheria ya usalama barabarani, sheria ya polisi na huduma saidizi, sheria ya magereza, sheria ya kuzuia utakasishaji wa fedha haramu, sheria ya usimamizi wa wanyamapori, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, sheria ya Baraza la Usalama la Taifa, sheria ya uhujumu uchumi na makosa ya kupangwa, sheria ya mabaraza ya kata na sheria ya mazalia ya uhalifu pamoja na kanuni za LACTRA. Ya tatu ni kuandaa mfumo madhubuti wa kuratibu na kusimamia vielelezo katika taasisi za haki jinai. Kamati ilijadili changamoto hizi na taasisi zinazohusika na tayari zimetoa mapendekezo ya kumaliza kero hii, ikiwemo kurekebisha baadhi ya vifungu vya sheria vinavyosimamia ukamataji, usafirishaji, utunzaji na uondoshaji wa vielelezo. Pendekezo lingine ambalo linahitaji muda zaidi ni kuandaa mtaala mmoja kuhusu usimamizi wa vielelezo utakaotumiwa na taasisi zote zinazotoa mafunzo ya uchunguzi na upelelezi. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, kazi hizi zinahitaji muda kidogo, na kamati imeandaa rasimu ya mpango kazi inayobainisha kazi zilizobaki na namna ambavyo zinaweza kutekelezwa ikiwemo ndani ya mfumo wa kawaida wa serikali ili ziweze kukamilika. Sasa Mheshimiwa Rais, kuna kazi ambazo utekelezaji wake unahitaji muda mrefu kidogo. Mojawapo ni uanzishwaji wa Ofisi ya Taifa ya Upelelezi OTU, National Bureau of Investigation, na kamati inapendekeza kuwa mapema iwezekanavyo hatua za awali zitakazopelekea kuanzishwa kwa OTU zianze na ziratibiwe na kusimamiwa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi ili OTU iweze kuanzishwa ndani ya kipindi cha utekelezaji wa mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kinachopendekezwa ambacho ni miaka 5. Mheshimiwa Rais, yapo maboresho ambayo tayari yanafanyika katika Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza. Hata hivyo, yapo mengine makubwa zaidi ya kimuundo, kimfumo na kimiundombinu ambayo yanahitaji muda mrefu zaidi na rasilimali nyingi zaidi. Hayo ni kama vile ujenzi wa nyumba za makazi na ofisi pamoja na ununuzi wa vitendea kazi muhimu. Na kamati inashauri maandalizi ya utekelezaji wake nayo yaanze mapema ili utekelezaji ukamilike si zaidi ya mwaka 2029. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo kamati inapendekeza kwako ni kuwa huko tuendako, wakati wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala, hasa ofisi za mikoa na wilaya, serikali ihakikishe kwamba yanakuwepo majengo ya kutosheleza mahitaji ya taasisi za haki jinai, ikiwemo vituo vya polisi, magereza, shule za urekebu wa watoto, mahakama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na miundombinu ya kisasa ya kuhifadhia vielelezo. Tunapendekeza hivyo kwa sababu utendaji bora na wenye ufanisi wa taasisi za haki jinai ni sehemu muhimu na ya msingi kabisa katika utawala bora na utoaji haki. Hatutakuwa tunawatendea haki wananchi kuanzisha maeneo mapya ya utawala ambayo hayakidhi mahitaji hayo muhimu kwa ajili ya utawala bora. Ripoti ya Tume ya Haki Jinai imebainisha kuwa uhaba au kutokuwepo kabisa kwa miundombinu bora ya taasisi hizo ni mojawapo ya vyanzo vya changamoto kwenye mfumo wa haki jinai nchini. Mheshimiwa Rais, kumekuwa na changamoto katika kutekeleza jukumu moja, kama nilivyosema, ni ufinyu wa muda, kwa sababu kama nilivyoeleza mengine yanahitaji utafiti zaidi na maboresho mengine ya sheria ambayo yanahitaji utafiti na utafiti zaidi. Kwa hiyo changamoto moja ilikuwa hiyo ya muda, hasa kwenye swala la OTU na maboresho ya jeshi la polisi, jeshi la magereza. Eneo lingine lilikuwa ugumu wa kuelewa na kupokea mabadiliko, kwa sababu bado wapo viongozi na watendaji serikalini kwenye baadhi ya taasisi ambao hawajaonesha utashi wa kutosha wa kutekeleza kila pendekezo ambalo liko kwenye taarifa hii. Bado kuna kusita ambayo ni hulka ya kawaida ya mwanadamu. Unapokuwa na mabadiliko makubwa, bado kunakuwa na resistance to change. Aidha, wapo ambao imewachukua muda kuelewa vema malengo na maudhui halisi ya mapendekezo ya tume kwa kadri yanavyogusa taasisi zao. Hata hivyo, katika siku za karibuni wengi wameanza kuelewa na kuonesha mabadiliko na ushirikiano mzuri zaidi. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ni uhaba wa wataalamu. Kuna maeneo ambayo yameonekana yanahitaji kujengewa uwezo zaidi ndani ya serikali, hasa ubobezi kwenye eneo la uandaji wa mipango na mikakati na utekelezaji wake pamoja na kufuatilia utendaji. Pia kamati imebainika kutofautiana kwa uwezo wa taasisi za haki jinai katika kutekelezaji, ambapo baadhi ya taasisi zipo mbele na ya nyingine kiutekelezaji na nyingine ziko nyuma. Na hapa Mheshimiwa Rais, naomba niruhusu nitaje mahakama kwamba kwa kweli kati ya taasisi ambazo iko mbele katika kutekeleza mapendekezo ya tume, mahakama iko mbele sana. Kuna changamoto ya takwimu, ya kuhakikisha kwamba takwimu zinazotumika zinawiana. Kuna tatizo la fikra hasi, kufikiri kwamba mapendekezo haya yatakuja na bajeti nyingine tofauti kabisa badala ya kuzingatia mapendekezo haya katika bajeti za kawaida za wizara na taasisi zinazohusika. Mheshimiwa Rais, sasa nizungumzie utaratibu na usimamizi wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Mapendekezo haya yanagusa maeneo mengi na yanaashiria mabadiliko makubwa sana katika utendaji wa taasisi za haki jinai. Na ni kawaida kwa binadamu, kama nilivyosema, kuhofu mabadiliko, jambo ambalo ni kihatarishi kikubwa katika kuanzisha, kupokea na kuendeleza na kuyafanyia mabadiliko hayo kuwa sasa ni sehemu ya utamaduni mpya wa utendaji kazi. Kitakachotofautisha utekelezaji wa ripoti ya Tume ya Haki Jinai na baadhi ya ripoti ya tume nyingine zilizopita, Mheshimiwa Rais, ni pale patapokuwa na mfumo madhubuti wa kusimamia, kufuatilia na kupima utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa. Bila mfumo huo itakuwa vigumu kufikia matarajio ya kuboresha mfumo wa utoaji wa haki jinai na utawala bora kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, mfumo wa aina hiyo unahitaji kuweka wazi uwajibikaji wa kila mkuu wa taasisi inayohusika na kila wizara inayosimamia taasisi hiyo. Pia mfumo huo utahitaji iwepo idara imara katika kila taasisi ya kufuatilia kwa kuzingatia viashiria muhimu vya kupima matokeo, yani key performance indicators, na kutoa taarifa za kila wiki, mwezi, robo mwaka na mwaka. Idara hizo zijengewe uwezo na kuunganishwa na mfumo wa TEHAMA na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi na ofisi ya Waziri Mkuu, na mamlaka ya serikali mtandao iunde mfumo huo, yani online dashboard, ili kurahisisha mawasiliano hayo. Mheshimiwa Rais, tumependekeza usimamizi wa utekelezaji wa mkakati ufanyike katika ngazi nne. Kuwe na ngazi ya kitaifa ambao kutakuwa na kamati ya taifa ya uongozi chini ya uwenyekiti wa Katibu Mkuu Kiongozi, ofisi ya Rais Ikulu, idara ya uratibu na utawala bora na maboresho, alafu kamati ya taifa ya wataalamu National Technical Committee, na taasisi za haki jinai ambazo ndio watekelezaji. Utaratibu wa usimamizi, muundo wa kamati na majukumu yake umefafanuliwa zaidi katika mkakati wa utekelezaji ambao tutakukabidhi. Katika kuhitimisha, Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wenzangu niseme mafanikio ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kwa kiasi kikubwa yatategemea namna ambavyo utashi wako Mheshimiwa Rais katika kuunda tume hiyo na kukubali mapendekezo yake utadhihirika katika ngazi zote za uongozi nchini. Hii itaimarisha utamaduni wa viongozi na watendaji serikalini kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Inawezekana bado wapo wanaoamini kuwa huu moto wa mabadiliko makubwa utapoa na hatimaye kuzimika. Tunaomba hali hiyo isitokee. Mheshimiwa Rais, ufanisi katika utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai utategemea pia mgawanyo thabiti wa rasilimali fedha unaozingatia vipaumbele vitakavyowezesha kuleta mabadiliko ya haraka katika kipindi cha muda mfupi. Hivyo kamati inashauri serikali kuweka mkazo katika mgawanyo wa rasilimali fedha kwa kuzingatia vipaumbele hivyo sambamba na kutekeleza mikakati ya upatikanaji Wa rasilimali fedha iliyobainishwa katika mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha niliyoutaja. Mheshimiwa Rais, utekelezaji, usimamizi na ufuatiliaji wa afua zilizobainishwa unahitaji uwepo wa rasilimali watu wenye weledi, wenye uelewa wa kutosha. Hivyo serikali ijenge uwezo wa watumishi watakaotekeleza na kusimamia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Maeneo yote yenye kipaumbele yamebainishwa kwenye mkakati ambao tutakukabidhi. Vile vile kunahitajika kuandaliwa na kuanza kutumika kwa mfumo wa TEHAMA wa utoaji taarifa za utekelezaji ili kuleta ufanisi katika uratibu wa wadau, uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji wa kila wiki, mwezi, robo mwaka na mwaka kwa mamlaka husika na uwajibikaji wa viongozi na watendaji wa taasisi husika. Mheshimiwa Rais, fursa ya kuboresha mifumo ya utendaji kazi katika taasisi hizi itumike kama chachu ya kuhimiza mabadiliko ya kifikra na kimtizamo kwa viongozi na watendaji wa wizara husika na taasisi za haki jinai. Mabadiliko haya yaende sambamba na maboresho ya maeneo mengine ya kiutendaji serikalini kwa kuzingatia misingi ya utawala bora ili kuweka mazingira wezeshi ya kufikiwa kwa malengo tarajiwa. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, tena kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa kamati kwa mchango wao na ushirikiano katika kutekeleza kazi tuliopewa. Hao ni pamoja na uliowaongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza Rais Mstaafu Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Kazi Maalum Mheshimiwa George Huruma Mkuchika. Napenda pia kuwashukuru wawezeshaji wa kikosi kazi cha sheria chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Mstaafu January Msoffe na kikosi kazi cha mkakati wa kubaini na kuzuia uhalifu chini ya uongozi wa Profesa Sifuni Mchome kwa kazi nzuri na kubwa walioifanya katika muda mfupi. Naishukuru vile vile Secretariat ikiongozwa na katibu wa kamati Bi Christina Maganga na kabla yake Bi Eveta Mushi kwa kazi kubwa walioifanya. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Naomba sasa kwa ridhaa yako nikukabidhi taarifa.
Asante. Naomba kwa tupige makofi mengi, lakini kama nilivyosema pale awali, naomba tukae ili watu wote waone kinachofanyika pale mbele. Atachukua mwenyekiti, anamkabidhi Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi mengi sana sana. Hiyo ni taarifa ya kamati ambayo na mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Basi kwa heshima, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshapokea, sasa naomba tusimame tupige makofi mengi kabisa. Ameipokea taarifa hiyo kwa nguvu zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Naomba sasa tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyoelekeza, kabla ya wewe kutoa hotuba, naomba nichukue nafasi hii kama ulivyoelekeza kuwakaribisha wasemaji wafuatao. Kwanza nianze na Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma aweze kusema maneno machache kwa heshima ya tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Peni makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya wasilisho ambalo ni zuri sana kutoka kwenye kamati ambayo umeiteua, ninakuwa na uoga kuongea nisije nikapoteza ujumbe mzito ambao kamati unao, ujumbe ambao bado uko katika vitabu ambavyo tunasubiri tuweze kusema. Kwa hiyo naomba tu niseme mambo ya ujumla ujumla tu. Kwanza naomba nikubaliane na kamati kwamba hii ni golden opportunity ya kufanya mabadiliko na maboresho, kwa sababu ukiangalia historia ya maboresho ya nchi yetu, mara ya mwisho juhudi kama hizi kufanyika ilikuwa mwaka 1996, 1996, ambayo tume ya Jaji Bomani ilitayarisha vile vile andiko la maboresho, lakini budget ambayo ilikuwa inategemewa wakati huo ya dola milioni 286 ilikuwa ni budget kubwa sana kiasi kwamba maboresho yalikatwa katika vipande vipande, lakini hayakufika mbali. Lakini juhudi ambazo naziona kutoka utashi wako, juhudi hizi za sasa huenda zikafika mbali sana. Kwa hiyo mimi naomba sisi wote ambao tuko katika taasisi za haki jinai, huu ni wakati ambao tukiupoteza, wakati mwingine ambao utajitokeza ni generation nyingine. Ukiangalia hizi ripoti zinakuja kwa generation tangu 1996 hadi sasa ni miaka kama 30 na kitu, na kabla ya hapo ripoti ya mwisho zilikuwa ni ile ya ripoti ya Msekwa mwaka 1977. Kwa hiyo tukiwa tunapoteza hizi nafasi hatutazipata tena, na pengine ripoti hii imekuja wakati mzuri sana ambapo dira ya maendeleo inatayarishwa, na ninaamini mapendekezo mengi sana yatakuwa ndiyo maisha mapya katika dira mpya ambayo itakuja kutengenezwa. Jambo lingine ambalo ningependa kuligusia ni umiliki. Mara nyingi maboresho mazuri huwa yanakosa umiliki. Wakati mwingine umiliki unabaki kwako Mheshimiwa Rais, inakuwa ni ripoti ya rais, inabaki kwa rais. Lakini ripoti hii inaonyesha kwamba imewahusisha wananchi katika kutoa maoni yao. Kwa hiyo mapendekezo yote ambayo yako katika kamati hii yanatokana na wananchi. Kwa hiyo hatuna ujanja wa kuyakwepa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba mamlaka, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Wametoa maoni yao, wametoa mapendekezo yao ambayo sisi viongozi tunachotakiwa kufanya ni kuzitekeleza. Kwa hiyo hatuna ujanja wote. Jambo lingine ambalo nadhani ni muhimu sana ambalo limezungumzwa vile vile na kamati ni mindset. Hii ni changamoto kubwa sana sana. Nakumbuka hata Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba colonial mindset, unaweza kupata uhuru lakini mindset yako ikabaki chini ya ukoloni. Hivyo hivyo sheria ambazo tumezoea kuzitekeleza ni sheria za kizamani. Tunatakiwa sasa hivi tuwe na business process mpya ambayo itaendana na mawazo mapya. India ambayo tumekuwa tukitumia sheria zao za jinai, mwezi Julai wanabadilisha sheria ambayo imekuwa ikitumika zaidi ya miaka 100. Lakini sisi pengine utamaduni wetu unang'ang'ania sheria ya maudhui ya miaka 100 ya India iliyopita. Na tunapohamia katika mifumo ya TEHAMA tukumbuke vile vile lazima tubadilishe business process. Business process haiwezi kuwa vile vile. Ukihamia kwenye TEHAMA na business process ile ile, unahamisha zile changamoto kwenye mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria upya taratibu zilizopo. Je, tunazihitaji? Je, zinaenda kwa haraka? Je, zinamnufaisha mwananchi au hazimnufaishi? Mwisho, Mheshimiwa, ni kushukuru Rais kwa kuunda kamati, kuunda tume na vile vile kutoa mapendekezo makubwa sana mazito, na sisi mahakama tunayakubali. Kwa sababu gani? Tulijaribu kufanya maboresho, lakini maboresho ya mahakama hayawezi kukamilika kama taasisi nyingine zinabaki nyuma. Kwa hiyo sisi tunaona hii ni nafasi ambayo maboresho yatakuwa kamilifu na nchi yetu itakuwa na maboresho ambayo ni mema zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii.
Kwa hakika mahakama ndiyo kimbilio la watu wengi wanapotafuta haki. Kwa hiyo kazi inayofanywa na mahakama ni nzuri. Naomba tena tumpongeze Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muhimu ya pili sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kutoa Salamu fupi kwa heshima ya tukio hili. Peni makofi mengi yakienda.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko hapa na waalikwa wenzangu. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa wazo hili la kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua katika eneo la haki jinai. Hapa alipokuwa akitoa taarifa kwa niaba ya mwenyekiti Balozi Ombeni Sefue ameeleza hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na vyombo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria zile ambazo tuliletewa kama mswada tulishazifanyia kazi na mabadiliko yameshaonekana kama alivyosema kwamba ni mojawapo ya mambo ambayo yameshafanyiwa kazi. Na niseme mwanzoni kabisa kwamba Bunge linao utayari wa sheria zote ambazo zinahitaji marekebisho kwa ajili ya kuhakikisha haki jinai inatolewa kwa namna ambayo inapaswa kwa binadamu yeyote katika karne hii. Tuko tayari kwa ajili ya kufanya marekebisho hayo na tutakuwa tukizisubiri kama ambavyo amesema. Haya mengine alishayasikia walipokuja kuzungumza nasi kama bunge, lakini kwa ujumla tuko tayari na tunasubiri Mheshimiwa Rais. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuipongeza kamati hii ambayo imefanya kazi hii katika kipindi cha muda mfupi, lakini wameyagundua mambo mengi sana ambayo kwa sehemu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiyasikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu baadhi ni malalamiko ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi huwa tunayasikia, na wakati mwingine tukiyasema kwa sura ambayo pengine tunakuwa hatujafanya utafiti hayatiliwi uzito. Lakini sasa tunapoyasikia kwamba tume hii imefanya kazi hii na kwa kweli imeabaini hayo, sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaamini sisi kama taifa sasa haki itatawala na hatuna shaka jamii yetu itastawi. Mheshimiwa Rais, pia nitumie fursa hii kuishukuru sana tume hii kwa kuona bunge ni sehemu ya wananchi ambao wao waliona waje wazungumze nasi kuhusu matokeo ya utafiti walioufanya, lakini pia mapendekezo mbalimbali ambayo wanayo. Sisi tuliwapokea kwa heshima zote na yale ambayo walizungumza nasi baadhi yamesemwa hapa kwa ufupi, na kwa sababu yameandikwa hapo, na sisi tutakuwa tayari kwa sehemu yetu kuendelea kuishauri serikali pale ambapo pengine mengine yatakuwa ni ya muda mfupi, mengine ni ya muda mrefu, na kama alivyosema kuhusu changamoto ya kufikiri, pengine itahitajika bajeti nyingine ya kutekeleza haya badala ya kuweka katika hii mipango ambayo inaendelea kutekelezwa na bajeti zilizopo sasa. Mheshimiwa Rais, bajeti ya mwaka 2024-2025 imeshasomwa bungeni, lakini ni nafasi, wiki ijayo tutaanza sisi kama bunge kufanya kazi yetu ya kuishauri serikali juu ya yale ambayo wameyasema. Bila shaka sehemu ya mambo haya ambayo tutayasoma kutoka kwenye vitabu na yale ambayo yamesemwa hapa kwa ufupi, tutafanya kazi yetu kama bunge kuishauri serikali juu ya utekelezaji wa haya ambayo tume yetu imeyabaini kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa ya kuzungumza na umma huu na umma wa Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu hizo za Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadhara hii na Watanzania wote wanasubiri kwa hamu kukusikiliza wewe. Na mimi kwa heshima hiyo naomba sasa nimwombe Mheshimiwa Daktari Philip Israel Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi ya kutoa maelezo mafupi na kukaribishe ili uweze kutoa hotuba kwa heshima ya tukio hili. Naomba tumpe makofi mengi sana Makamu wa Rais anapokwenda kuifanya kazi hiyo adhimu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi wote mlioko katika ukumbi huu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikupongeze sana kwa tukio hili. Ni jambo kubwa sana.
Labda niungane na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Wiki iliyopita ulinituma kwenda kufungua kongamano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kongamano la kwanza la kitaifa la kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Na katika mambo niliyosema ni kwamba kama eneo la utawala bora hatutaliweka vizuri kwenye dira ijayo, basi hata ingeandikwa vizuri kiasi gani, hiyo dira haitatufikisha tunakotaka kwenda. Kwa hiyo ninakupongeza sana Mheshimiwa Rais, tukio hili limekuja wakati mwafaka kabisa kwamba sasa tuanze kujipanga kupitia mkakati ambao tume hii ya watu mahiri kabisa, mikakati ambayo wamekukabidhi muhimu sana. Lakini ninakupongeza zaidi kwa sababu tayari mafanikio ambayo yameorodheshwa hapa kutokana na taasisi mbalimbali kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai tayari ni kicheko kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa maneno hayo machache, sasa ninayo heshima kukukaribisha uweze kuongea na hadhara hii na Watanzania wanaokusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Makamu wa Rais. Tusimame wote tumpe makofi mengi kabisa kabisa Mheshimiwa Rais anapoenda kuzungumza na sisi pamoja na taifa hili la Tanzania. Naomba tukae.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchana sana. Chai imeanza kushuka. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu, baba yetu Jaji Warioba, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa
Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Profesa Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania,
Tanzania,
Makatibu wa
wakuu viongozi, Moses Kusiluka na Injinia Said,
Dr. Said,
waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mlioko nasi,
katibu wakuu na manaibu makatibu wakuu,
wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, wajumbe Lulombenyi Sefue, katibu mkuu kiongozi mstaafu na makamu mwenyekiti wa kamati ya kuandaa mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya
kuangalia haki jinai nchini, wajumbe wa Secretariat na kamati ya kuandaa mkakati, wakuu wa taasisi za haki jinai mliopo nasi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niungane na wengine walionitangulia kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zilizotujalia leo kuweza kupokea kazi hii iliyofanywa na wenzetu. Aidha, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati na sekretarieti yake pamoja na vikosi kazi vilivyoundwa katika kufanya kazi hii ya kuandaa mikakati ya utekelezaji wa mapendekezo ya haki jinai. Hii ni kazi nzuri sana wameifanya, tunawashukuru sana. Tungesema tutafute mshauri mwelekezi anaitwa consultant. Tungesema tumtafute nje aje kufanya kazi hii, tungelipa pesa nyingi sana. Lakini nataka niwaambie, pamoja na fedha iliyotumika, lakini kazi hii imefanywa kizalendo sana. Asanteni sana.
Naishukuru na kuipongeza kamati kwa kuwafikia wadau wengi kadri ilivyowezekana, ikiwemo kufanya warsha kwa viongozi na watendaji wa serikali wa ngazi mbalimbali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mikoa na wilaya, na kupata fursa ya kujengea uelewa wa mapendekezo ya Tume Jinai. Nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza Katibu Mkuu Kiongozi, lakini pia Waziri Ofisi ya Rais anayeshughulikia kamati hizi za kumshauri Rais, kakaangu Mheshimiwa George Mkuchika, pamoja na Dr. Moses Kusiluka na timu yake kwa uratibu mzuri wa ushirikiano wa kamati hii. Asanteni sana. Nawashukuru pia nyote mliojumuika leo hii pamoja nami kwa kupokea taarifa hii. Ndugu zangu, ni vyema kukumbushana chimbuko la safari yetu iliyotufikisha hapa leo. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ilituagiza serikali kuhakikisha tunalinda na kuimarisha misingi ya utu, usawa, haki na uongozi bora. Na hapo ndipo akili iliponigonga, sasa nafanyaje kwenye agizo hili? Lakini kama mnavyojua, serikali yetu inaongozwa pia na falsafa ya R4 ambayo inatuelekeza sote kujikita kwenye maridhiano, lakini kuimarisha kustahamiliana, kuleta mageuzi na kuendelea kujenga upya taifa letu. Sasa eneo mojawapo ambalo niliona ni muhimu katika kutimiza haya ilikuwa ni kuimarisha utendaji na mifumo ya haki jinai kote nchini. Kwa kuwa suala hili linagusa watu wengi na kwa kuwa lina wadau wengi ndani ya serikali pia, niliona niunde tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai na utoaji wenyewe wa haki. Na tume hiyo kama ilivyosemwa hapa niliiunda Januari mwaka 2023. Tume ilifanya kazi nzuri na tarehe 15 Julai 2023 iliwasilisha taarifa ya kazi yake iliyokuja na mapendekezo mbalimbali, mapendekezo 333 ambayo yalikuwa yanatuelekeza kwenye utekelezaji wa kutenda haki, kuimarisha vyombo vya haki jinai, lakini kwenye utekelezaji wa zile ara zetu nne pia. Baada ya kupitia mapendekezo ya tume, busara zilituelekeza kuendelea kutumia maarifa na uzoefu na ubobezi wa watu waliokuwa kwenye tume ili waendelee kuandaa mkakati wa kutekeleza yale yaliyokuwa yamependekezwa. Sababu wao walipendekeza, tulihisi kwamba ni wao wanaweza kuwekea mikakati mizuri zaidi katika utekelezaji wake. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka utekelezaji wa mapendekezo yale uende haraka haraka. Sasa tungechukua mapendekezo yale na kuyatupa mawizarani na taasisi mbalimbali za haki jinai, pengine utekelezaji ungezorota sana. Lakini nikaona ni busara niwape wenyewe watuwekee mikakati na sisi kazi yetu iwe kutekeleza mikakati iliyowekwa. Nashukuru sana kwamba katika kazi hii tuliongeza nguvu, tulimwongeza Mheshimiwa Waziri George Mkuchika, lakini na Mheshimiwa Warioba ambao nao wamekwenda kuweka chachu nzuri sana, kwa sababu yaliyokuwa yakifanyika nyuma yaliyotufikisha hapa, wao walikuwemo kwenye mifumo yote, na kwa hiyo walipata kutueleza wapi palifanyika nini na wapi parekebishwe vipi. Kwa tunawashukuru pia kwa nguvu zenu ambazo mmekwenda kuongeza kwenye nguvu hii. Ndugu zangu, kamati imeleta mikakati iliyoandaliwa kitaalamu sana kama tulivyotarajiwa. Masuala yaliyomo yanagusa mihimili yote mitatu. Yanagusa mihimili yote mitatu ya dola, yani serikali, bunge na mahakama. Na mikakati hii kama alivyosema makamu mwenyekiti ina muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, lakini yote tunapaswa kuitekeleza ndani ya miaka 5. Na ndiyo maana nimeona umuhimu wa kuwa nanyi leo Kwamba mikakati hii pia inagusa pande zote mbili za Muungano, na ndio maana tukasema Katibu Mkuu Kiongozi na mawaziri wengine kutoka Zanzibar waweko hapa ili tusikie inavyowasilishwa, tutakapoleta kwa utekelezaji basi kuwe hakuna maswali mengi. Ndugu zangu, Tume ya Haki Jinai kama nilivyosema iliwasilisha mapendekezo yake ambayo 270 yanahusu taasisi za haki jinai na 63 ni mapendekezo yalikuwa yanahusu sekta zote ndani ya serikali. Lakini kama mlivyosikia, tayari serikali kupitia taasisi mbalimbali zimeanza kufanyia kazi mapendekezo hayo. Baadhi ya mapendekezo yakushafanywa kazi pamoja na kutajwa na makamu mwenyekiti, nami naomba niagusie kidogo. Serikali imetoa waraka katika matumizi ya madaraka ya ukamataji watuhumiwa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Vile vile tumekamilisha kanuni za maadili kwa waendesha mashtaka, matumizi ya video conferencing, kuongeza idadi ya maafisa magereza lakini wenye utaalamu wa mambo ya ustawi wa jamii, na kuunganisha mifumo ya TEHAMA ya mahakama, polisi, TAKUKURU na ofisi ya mashtaka kupitia mfumo wa Government Enterprise Bus Service Bus au GovESB. Katika hili la mifumo, nipongeze sana IGA kwa kazi hii nzuri na kwa taasisi zinazohusika kwa ushirikiano walioutoa. Kwa upande mwingine, pongezi zangu nyingi sana ni kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania. Upande wa mahakama, kazi kubwa sana imefanywa kama makamu wa mwenyekiti wa kamati alivyoeleza. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hongera sana, na niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuunga mkono jitihada zenu. Nigusie pia juhudi zilizofanywa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kufungua ofisi zake katika wilaya 50 kati ya wilaya 96 ambazo hazikuwa na ofisi. Niwapongeze na kuwasisitiza kwamba sasa hizo wilaya 46 zilizosalia nazo ziwe na ofisi hizo. Sasa pamoja na utekelezaji huo niliouainisha kwa kifupi, kiniseme kwamba katika bajeti ya mwaka 24/25 ambayo inaendelea kukamilishwa kujadiliwa na Bunge, utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ni moja kati ya vipaumbele vya wizara zetu na hasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Aidha, kipaumbele cha kwanza cha Wizara ya Katiba na Sheria ni kutunga sera ya taifa ya haki jinai. Tumefanya kuangalia sekta ya haki jinai, lakini hatuna sera ya haki jinai. Kwa hiki ni kipaumbele chetu pia ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria. Hii inaonyesha kuwa serikali imedhamiria kwa dhati kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai na kutumia mapendekezo ya tume kuleta mageuzi chanya kwenye mfumo wa haki jinai. Ndugu zangu, faraja yangu ni kwamba yale yaliyokuwa yakinikereketa moyoni sasa yanachukua sura mpya ya mabadiliko katika kutenda haki ndani ya nchi yetu. Ndugu viongozi, nimesikiliza kwa makini wasilisho la mwenyekiti wa kamati na kwamba tumepokea rasmi taarifa ya mikakati ambayo walikuwa wanaitayarisha. Sasa naomba nisisitize kwamba la kwanza, wajibu wa kuimarisha haki za raia kama zilivyoelezwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sura ya kwanza sehemu ya 3, si suala la hiari, ni suala la kulifanyia kazi ipasavyo. Sote tunalazimika kusimama katika upande wa haki, na suala la haki halina mbadala, na ndiyo maana tunachukua hatua hizi tunazochukua. Lakini ili tuweze kufanikisha mageuzi makubwa tunayotaka kwenye mifumo ya utendaji wa haki au mifumo ya utendaji wa taasisi za haki jinai, ni lazima tuwe na mabadiliko ya fikra na kimtazamo. Hili nitalizungumza tena baadaye.
Ninaelewa kwamba baadhi ya taasisi zetu zimekuwa zinasuasua katika kufanya au kutekeleza mabadiliko haya au mapendekezo yaliyoletwa na tume. Kwanza, kama alivyosema mwenyekiti, ni swala la uelewa. Bado watu hawajajishughulisha kuelewa mapendekezo yaliyotolewa na hii kamati ya haki jinai. Sasa lengo letu ni kubadilika na kujenga upya, kuimarisha utendaji unaozingatia misingi ya utawala bora. Sasa mabadiliko ni lazima. Pili, baadhi ya mapendekezo na mikakati inagusa pande zote mbili za muungano kama nilivyosema mwanzo, na namna bora ya kufanikisha utekelezaji wake ni kuwa na utekelezaji wa pamoja. Utekelezaji wa pamoja, na kamati imeeleza kuwa haikufanikiwa kufanya warsha na viongozi na watendaji Serikali ya Mapinduzi kule Zanzibar. Warsha ile imefanyika kwa upande wa Tanzania bara peke yake. Niwaombe makatibu wakuu viongozi mshirikiane kuandaa warsha hiyo ili kujenga uelewa wa pamoja. Na pengine wajumbe wa tume, pamoja na kwamba leo mmekabidhi kazi yenu, lakini kwenye hii warsha tutawaomba tutakapokuwa tayari muende mkayaeleze yale ambao mliwaeleza wa upande huu. Swala la tatu ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Hili naendelea kulisisitiza kufanyiwa kazi. Kwa upande wetu ndani ya serikali niliweka tarehe ya kukamilisha kufanya taasisi za serikali ziwe zinasomana, nayo ni Disemba mwaka huu. Kwa ni imani yangu pia hata kwa upande wa taasisi za haki jinai mtakwenda kufuata ratiba hii kwamba fikapo Disemba mwaka huu basi taasisi zote ziwe zinasomana. Swala la nne ni matumizi mabaya ya madaraka ambayo linatakiwa kuwa jambo la kihistoria. Waraka namba 1 wa mwaka 2023 wa Katibu Mkuu Kiongozi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya unaoelekeza na kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao ya ukamataji uende ukatekelezwe vyema. Pamoja na waraka ule ambao umetolewa mapema mwaka jana, bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa hiyo twendeni kwa mipaka yetu. Niseme kwamba tutaendelea kufuatilia na kuzipa nguvu au kuvipa nguvu vikosi kazi ambao kazi zao bado zinaendelea. Tunasubiri kwa hamu wamalize, tupate mapendekezo yao ili tuendelee na utekelezaji. Sasa kwa sababu bado wanaendelea, basi bado Katibu Mkuu Kiongozi taendelea kuwapa nguvu na kuwawezesha kuona kwamba kazi hizo bado zinaendelea. Kazi za kubaini na kuzuia uhalifu ni muhimu sana, na niombe sana ifanywe kwa uangalifu mkubwa, na mapendekezo yatakayoletwa yaje yatuwezeshe wakati wa utekelezaji tuweze kufikia lengo la kubaini mapema na kuweza kuzuia uhalifu. Lakini mitaala ya usimamizi wa vielelezo, na mifumo ya uratibu wa vielelezo, nao pia tunasubiri kwa hamu vimalizike, kwa sababu ni nyenzo zitakazotumika katika swala zima la utoaji wa haki. Lakini kumezungumzwa hapa swala zima la mabadiliko. Ndugu zangu, mabadiliko haya ni mabadiliko katika utendaji wetu, lakini mabadiliko katika mawazo na fikra zetu na mitazamo yetu. Nilikuwa nazungumza na makamu mwenyekiti akaniambia wakati anaendesha warsha za watendaji serikalini, lakini na wanasiasa, katika kikao cha mawaziri, kati ya mawaziri 26 27 aliokuwa nao, nadhani mawaziri 13 14 tu ndio wameshiriki kikao kile. Wengine wote aidha halijanihusu au si langu au hivi. Lakini wakuu wa mikoa vile vile idadi yao ya kushiriki imekuwa ndogo sana. Vivyo hivyo makatibu wakuu, idadi yao walioshiriki na manaibu waziri ilikuwa ndogo sana. Hapa tunapozungumza swala la ownership, kama hukuweza kushiriki kwenye vikao vile vya ufafanuzi wa mikakati ile, huwezi kwenda na uelewa katika utekelezaji. Kwa hiyo niwaombe sana, Katibu Mkuu Kiongozi, bado una kazi ya kurudia tena, kurudia tena kuwaweka chini mawaziri na manaibu wao, makatibu wakuu na manaibu wao, lakini wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pia kuweza kuielewa hii mikakati na kufuatilia utekelezaji wao. Lakini haya ni mabadiliko na ni mabadiliko makubwa ndani ya nchi yetu. Naelewa kwamba kila mabadiliko yanakuwa na upinzani, yanakuwa na hofu. Wakati mwingine ni hofu tu ya kubadilika. Lakini nadhani tuache hofu na tubadilike. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania tunakuwa kiuchumi, tunakuwa kisiasa, tunakuwa kijamii. Na tunapokuwa, ile growth tunayoitaka na comfortability haviwezi kukaa pamoja. Kama tunakuwa, lazima tubadilike. Hatuwezi kufanya kazi kwa raha zetu vile tunavyojiona inafaa sisi wenyewe kufanya kazi. Hapana. Lazima tuende na mabadiliko haya ambayo kamati mbalimbali za wataalamu zinayaleta kwetu, tuyatekeleze ili tuweze kufika kule tunakokwenda. Kwa hiyo tunaposema Tanzania inakuwa, lazima tubadilike. Tukikaa na yale yale ya nyuma, hatuwezi kwenda mbele. Hatuwezi asilani kwenda mbele. Wanasema wale wanaoangalia hapa leo au walioangalia ya jana tu na ya leo hana fursa ya kujua ya kesho. Tabaki hapa hapa tu. Kwa hiyo mimi niombe sana maafisa wote, vitengo vyote, wakuu wote mnaoguswa na mabadiliko haya, twendeni tukayafanyieni kazi. Lazima tubadilishe mindset. Na kubadilisha si kazi nyepesi, sababu hata kama tunabadilika for the better, lakini lazima kutakuwa na hofu na upinzani wa aina fulani. Kwa hiyo niombe sana tuache hofu na twendeni tukabadilike. Swala jingine niseme kwamba mkakati au mikakati hii leo tumeipokea, ni mkakati wa muda mrefu kama nilivyosema, tunakwenda nao mpaka 29, na nizitake wizara zinazohusika, vitengo na taasisi mbalimbali kuweka mikakati hii ndani ya bajeti zetu. Bajeti hii imepita, lakini kwa fedha tulizotenga baadhi ya mambo hapa yanaweza yakatekelezeka. Lakini kuna mapendekezo ambayo ndani ya mikakati yanaweza kutekelezwa bila ya gharama. Bila ya gharama. Ni kwenda kubadilika tu katika taasisi zetu. Hayo yaende yakafanyiwe kazi. Someni vizuri, muende mkayafanyie kazi. Na kwa yale ambayo yanahitaji fedha, mengine yataanza mwaka wa fedha ujao, lakini jinsi tunavyokwenda basi iwe ni sehemu ya bajeti zetu. Tunapoomba kazi hizi ziwe sehemu ya bajeti zetu. Kwa Tume ya Mipango na Wizara ya Mipango na Uwekezaji, na wenyewe wabebe mkakati huu, ile miradi ambayo imependekezwa ndani ya mikakati hii na yenyewe iende ikapangiwe katika mipango yetu ya maendeleo ili tuende sambamba. Mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kama nilivyosema, yasiyohitaji bajeti basi yakafanywe sasa hivi.
Nikimalizia, nishukuru tena mwenyekiti, wajumbe wote, vikosi kazi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Kama nilivyosema, kwenye utekelezaji wa kazi hizi hapa na pale bado tutahitaji busara zenu, bado tutahitaji miongozo yenu. Ingawa leo mmefanya kukabidhi rasmi, lakini hapa na pale mmoja mmoja kati yenu tutahitaji miongozo na busara zenu, lakini na mawazo yenu. Kwa tutaendelea kuwatumia pale inapobidi kuwatumia. Lakini niwashukuru sana sana kwa kazi nzuri ya kizalendo ambayo mmeifanya. Sasa baada ya kupokea taarifa ya kamati ya kuandaa mikakati ya utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, ninaweza kutamka rasmi kwamba sasa Tume ya Haki Jinai imekamilisha rasmi kazi yake tulioituma mwezi Januari mwaka jana 2023, pamoja na kazi ya ziada niliyowapa mwezi Julai mwaka jana 2023, na niseme kwamba mikakati tumeipokea rasmi na sasa ni utekelezaji wake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo sauti sijui kazi gani inaenda kuendelea. Mmechoka kweli. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Angalau. Asanteni sana.
Na naomba wote tusimame tumpe makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba muda wako tupate picha chache za ukumbusho kwa heshima tukio hili. Kwa hiyo wahusika naomba waandae eneo hili muhimu hapa hapa kwa ajili ya kupata picha. Lakini nimefurahi sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo umeonyesha dhamira iliyo safi kuona kwamba Watanzania wanapata haki yao na hasa katika eneo hili la haki jinai. Anakuja kuwasalimia viongozi walioko hapa, katibu mkuu kule Zanzibar, wote anapita kuwasalimia. Ni heshima kubwa kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam. Mheshimiwa Rais, mahakama wana kazi kubwa sana, kwamba hata ile tu tafsiri wakati mwingine huwa inakosewa, watu wanakosa haki. Bwana mmoja aliambiwa kwamba tafsiri tu kwamba kesi imeahirishwa mpaka hapo baadaye, lakini aliweka kwa Kizungu, the case has been adjourned until further notice. Sikiliza mkalimani huyo, kesi yako imeahirishwa mpaka baba yako atakapoarifiwa. Ile tu further notice. Naona sasa tuko tayari. Mheshimiwa Rais, naomba tusogee pale mbele kwa ajili ya kupata picha, na niombe makamu mwenyekiti tafadhali sogea pia pale uweze kupata, ukae kwenye hiyo safu mbele